Because hata nani, that race baiting bullshit, nani alipost, unajua hivyo?
Yeah. Nani?
Elon Musk. Alipost hiyo story ati US waliacha kuemploy the best people and they started employing people based on race, and that's the reason why the plane crash happened. The few clips nimeona juu hiyo plane crash have more to do with the helicopter guy's error than anyone else's error. Unajua hivyo? The helicopter guy could have stopped that.
Yeah.
He's the one who caused all this. Was the helicopter guy black, white, Latino, Arab? I don't know. Sijui race yake. That's number one. Number two, hopefully, and I'm hoping, ni ikawe huko States tuambie, was the traffic controller black? Because kama ni hiyo, now they'll claim it's because alikuwa not qualified. The way wanabonga juu ya hii story ya DEI, you think they take random people. Nacheki. So Mwafrika nimetoka Kenya, alafu mi ndo naenda huko niko head of American accents. Unajua, some shit that I can never come up with.
A translation. Yeah.
Like, that's how they are acting. Wana act ni kama sisi watu unqualified. Because saizi ukiniambia niko head of accents, I can't speak the language. That means I'm unqualified. But for you to claim that, what to imply that planes in a crash due a diversity, I'm like, eh? Because now the question would be, during Biden, wasee wako States tuambieni, how many planes ziligongana kwa hewa during Biden? Because that's the time when they were pushing the diversity thing, si ndio?
Yeah.
Yeah, so mnaweza tuambia.
Because I think the last time kulikuwa na a plane crash that was fatal ilikuwa time ya Obama.
Yeah.
When he was just, I think, the first term. Because hata wase walikuwa na compare the two statements from the nini, from the presidents, ya Obama na ya hii. So unaona huyu ako categorical, anasema it's tragic it happened and such things remind you the fragility of life, and goes on to even mention a few people, as in people have lost their lives.
Yes. Yes.
Umse aliulizwa, "Are you going to the site?" Because unajua Americans, well, ikiinvolve Americans wanatakanga prezo akuwe hapo as a sign of standing with the victims. Ama wenye wameachwa. Kasema, "What's there? Water?"
Yeah.
Trump ako so insensitive na wasi wamejam sana.
Yes.
But unakumbuka last year tukifanya poll hapa, tulikuwa na poll ya Biden versus Trump, ya wale watu walikuwa comment section.
Oh, wasee kumvotia.
It was very hard to see a nini, a Democrat.
Yeah, it's always funny because I understand wase.
Because tulikuwa like, hii raya vile ina sound ni kama
But hiyo nini battery.
hii raya vile ina sound ni kama will be going for immigrants. Wakasema heri pesa.
Alafu unajua
Nakumbuka kulikuwa na a lot of Trump supporters hapo.
kitu funny na Trump ni nini? The fact watu hawezi ona a tinge of racism. Unajua ile, and not even through Trump, through umse Elon Musk. Elon Musk kupost vitu zingine. Kama kuna boy fulani Masai za Brito. The hell is this dude? So kuna boy fulani Masai za Brito alididisha watoi. Unajua hivyo? Some Rwandese type dude, eh? So let me look for that story. Kama uko Brito, kumbuka tuambie hiyo story. Oh, kabla to check, Joseph Kabojo, Thegio Mono alikuwa anauliza Mkenya Marekani anarudi kwa podcast. Usikie Mkenya Marekani asharudi US jo. Iza iza jo. Alibaki amerudi US, so hatuwezi mpata round 2, but maybe next time akirudi hivi tutabaki tumecheki. So wacha nitafute jo. Kama uko Brito tuambie jo. Do you remember that case? I'm trying to look for that case. Kuna case ya fala fulani alistab watoi wadogo, and I think most of those kids were white, eh? And vile alistab watoi, akina Elon Musk walikuwa wanai retweet kuonyesha vile immigration is bad. And unataka kuniambia tu nikianza kutafuta murders za Brito, the only person I'm going to get is a black guy. Alafu with the black guy they looked for the most, unajua ile time nywele yake ni nappy kabisa, inakaa dready, inakaa what. Now, of course that's a piece of shit. Si ati kifala ati na jali juu yake. Wacha nitafute kwa Elon Musk hii story.
Tukirecord weekend update, there was a clip nilikuwa nacheza hapo kwa like, "Damn, what are you listening to?" And That was America.
Yeah, ilikuwa nini?
Ile raya ilikuwa imepigia 911 ikasema Yeah, I'm seated on my front porch.
Kwa white dude, si ndio?
I've just killed my daughter and my fucking grandkids. Cheki. So anapigia nini? Anapiga 911, anaulizwa, "What type of gun do you have?" Anauliza, "What does it matter? And by the time you get here, I'm going to shoot myself, so you can find out the gun for yourself. You can examine the gun." That was how many people? Six. And one of them is a kid. That's Caucasian male.
Oh. Yes.
Yeah.
But now, what's the probability? When did that happen?
Ah, it's just chilling. Eh?
What's the probability Elon Musk would retweet that?
Zero.
Yes.
Not is in space, you guy.
So Elon yuko na hizo tendencies za anything ile ina paint black people badly, especially black, ataipost and he makes sure.
Immigrants. Yeah.
So kama hii story ya ufala, so kuna kifala fulani masai za Britain, hicho kifala kinaitwa Rudakubana. So Rudakubana kilidedishaga watoi watatu masai za Brito. So hii fala ilikuwa sentenced for 52 years, nacheki. And all the photos ukicheki za Rudakubana, umetafuta zile picha you look black, unajua ile nywele iko unkempt and all that, unajua, to push the narrative that sisi ni savages. So mse kama Elon, nikicheki hiyo story, so nikiona hivyo alafu nione the fact that pia alipost ile story ya ati plane crash ili happen juu ya diversity. Cheki, these are the things I look at. Then nikumbuka ile story ya hivi, hakuna vile unaweza niambia hakuna a tinge of racism. There's always that.
Ulicheki ule mse alikuwa na nini kwa news, it was a debate kwa one of those news channels za majuu. Akasema it was a friendly gesture. Akaambiwa, "Do it right now on live television. Wewe wenye unatetea Trump, do it." Yeah, he didn't do it. As my idea, you just do it right now. If you think it was good, you do it.
Oh, hiyo nini?
Yeah.
Oh.
Ali divert your question. Yeah, so this is the guy. Looks like Kaboondocks.
Yeah, wacha nionyeshe wasee hiki kifala jo. Hiki kifala kilifanya ni afu kilidedisha watoi watatu wa small. Anyway, so hiki kifala siwezi kitetea. Hizi ni zile mafala zinafaa kuishi jela for the rest of his life. Kinafaa yani, 'cause Brito hakunaga death sentence, eh? So that's the reason why hii kifala kinafaa kuninio hivyo. Yani kinafaa kuishi tu jela. Cha wase wakione. Inaitwa Rudakubana. Hiki kifala kimefanya tunaangaliwa ni kama savages. Unajua kuna kitu nikatiaga kaa hiyo. Like sisi tunakuwaga like some of the best people kwa hii dunia. Unajua like ukiangalia the amount of damage ilifanywa na hizi marace zingine ikicome to murders nini, si unajua wakati tumedo the least damage. But juu ya mafala kaa hizi maRudakubana, unacheki kinakaa. Yeah. So hii picha ndio ilikuwa ina trend, na hii ndio picha akina nani walikuwa na share, akina Elon Musk, acheki. Alafu sasa inakuwa like this man killed three little white girls and this is what we get, acheki. So I think kuna mse yuko Brito anaitwa nani jo huku UK, anasema mwenye alidedisha wase London alikuwa British born Rwandese, eh. Kuzio jina Rudakubana nilijua ni jina nini. So yeah, hii fala mi nililearn juu hii fala through Elon Musk, and alikuwa ameishare kuonyesha how immigration is bad. So now one black dude kills a white kid, now all of a sudden immigration is the worst thing ever, si ndio? And yeah, this is what tuna deal nayo. That's it. What
Like we have cases of fathers wenye who sleep with children. Si ndio? Kuna watu pia kuna children's home and they molest kids. Na nini ni foreigners. We have British soldiers in Nanyuki.
Yes.
Probably even right now doing some nasty shit huko kwa jungle. So if you just pointed out msee yoyote ati because he's an immigrant amecommit a crime. If we start looking, if we date back, like hizi ni raya zenye zilifika hapa zikatoa in chains.
So kitu ilikuwa funny ni history ya Rudakubana ilishika mpaka kuna msee aliandika, "We devalue human life by our refusal to punish those who take it with death." Hiyo ilikuwa saa Desmond Sways ameback the death penalty. So uzashindwa, why is he all of a sudden? Europe wanasemaga death penalty ni savage, si ndio? Kwa nini all of a sudden wanaiback? It's because there's a black dude involved, which of course if this piece of shit itadedishwa siwezi miss, najua is not the best of us, but to say that tuko underqualified, kile kitu ya Trump wasewa watch iko nini the Weekend Update tukibonga juu story ya Trump, ile story ya Trump akisema ati ndio ukue air traffic controller lazima ukue intelligent, ni supremely intelligent. I say, anasema Biden aliharibu juu ya diversity. Are you worried about that diversity if it involves white women, ama this diversity when it involves, I don't know if the Swedish wanakuwaga taken as diverse, ama is it only when it involves that black dude and that?
Because actually, yeah.
Because this is not the best of us. This Rudakubana asshole is not the best of us. Nacheki, this is the worst of us. So
Because even to add on that accident, he had already fired a bunch of people. So whoever remained was his preference.
Yes.
So these ni watu wake.
Yeah.
Unajua shida ingekuwa kama no, si ndio, si he had already fired when he got into, because that guy
Yeah, mse wa FAA aliresign.
ali 1 year into his 5-year term. He didn't even complete it.
Yes.
Eh?
Alisema tu nini, 'cause ati Trump alikuwa ameanza kumuattack before Trump came into power.
Kuna like some 100 guys wenye walikuwa pia fired. Sijui ana deal na nini. So these were his people.
Because Acheki hata nani, Shiro ameandika DEI actually benefits white women the most. But you see, to that ka racist person, they think it benefits black people, and not just black people, unqualified black people. So hawa naichukua vile nashinda nikisema ati mwaf mtabaki nimeenda naanza naishia US, alafu naenda NASA na kuwa the head of engineering at NASA. Sasa unauliza the speed of light, what is the speed of light? Niko
Kilometers per second.
300 kilometers per hour. Unacheki? Sasa mimi nitasema per hour because I know nothing.
Yeah. Per hour.
I've been taken to NASA. I'm a black person, I'm unqualified, and I just go and take over. And it's very racist to even think that. MTP Music alisema hata yule jamaa alicrash kwa hoteli yake na Cybertruck wali blame immigration, alikuwa citizen wa huku. Yes. All this time when they are blaming immigration, they are not blaming the white illegals. They are blaming number one ni sisi as black, alafu number two ndio hizi marace zingine. Alafu so sisi as black ndio tunablamiwagwa number one, si ndio? Number two Waarabu. So unajua because of religion na culture, because culture ya Waarabu na unajua it's hard to hide. So kuna hiyo, and unakumbuka kuna time the debate ilikuwa like, what's the biggest threat to America? Kasemekana ni white supremacy, si ndio? Number one, the biggest terrorist threat, unajua hivyo? Number one ni white supremacy. Number two ni white kids in schools, unajua zile mass shootings. Alafu ndio kuja huku number three sasa. Sisi as black people, do we do ignorant shit? Yes. Ama brother zetu wako huko wanaitangwa makata au do vitu za ajabu kwenda kuchapa na risasi kwa maneighborhood zao, but inakuanga hao wenyewe kwa wenyewe.
Holding their turf, yeah.
But haka kamtoi jo kanatokea chuo jo na chaka, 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 chaka. Unacheki hiyo inakuwaga ni yao.
Sijui how many, sijui ina speed, sijui how many rounds per second.
Yeah. Hiyo AR-15 for example, to have that, like civilians owning that is just ridiculous.
Yeah.
But we try kuimagine ingekuwa ni black kids wana shoot up machuo. Alafu watu wote walio shoot up chuo, wajua ni very few dedishwa. Most of them are taken to custody. I am into custody, si ndio? On the other side, watu wa black kipatikana hapo watu tulikuwa na kabla uitoe anza kuosha miti Yesu haraka sana.
Ushakusha, yeah, ushalilisha.
So but hizi vitu zote itakuwa oh diversity, oh diversity, yeye ndio inakosi, yeye ndio inakosi.
Kwanza hata tungekuwa castrated.
Yeah,
Unaambiwa this stops, this lineage stops with you.
but kama wewe ni Mkenya uko majuu, tafadhali jua na represent Wakenya wengine wale wako majuu na wewe usifanye hizi tabia za kihuni, tabia za kipumbavu.
Acha hivyo je. Pata jo raia uko hapo unapigana na wife na sufuria. Aibu zingine acha nyumbani. Hata hapa Kenya hufai kupigana na wife bana.
Hizo aibu kama za IQ Watson.
Unaendaje kupigana na wife kwa? Hizo njaro za Iki Watson ziache je.
Hacha tu.
Hizo ziache hapa Kenya jo, tabia za kihuni. Alafu mi nikisikia kuna crimes zingine musemaga, nikisikia umefanya majuu, like kuna wale mademo wawili wa Boston, demo waga na waheshimu mbaya, wale mademo wali clean the taxpayer. Ilikuwa ni tabia ya Kenya, but at least hiyo na understand. Waka make $100 million. They were actually getting away with it.
Would they have been extradited if they came to Kenya? Ama if they fled to Kenya?
Yes, eventually wangekuwa extradited.
So ni kwenda
But uzuri wa Kenya, 100 million, that's 12 billion Kenyan shillings. They would have fought that case. Wangeifight.
Waambia tu mnataka
But mi ningekuwa na hiyo do, ningeenda Cayman Islands, ningeenda place hakuna extradition.
kama Colombia.
Yeah, si lazima niishi Kenya.
Kwa Cuba is. Cuba kona hizo laws.
Z. Because even the funny thing is, unaweza check kama Portugal wako na extradition. Because kuna msee black alirobigi bank, ali hijack plane. Yes, I think alikuwa Black Panther or something back in the 70s. Ali hijackigi plane, akafly out, akaenda US, akaenda Portugal, akaishi for some time. Did they finally figure out and extradite him back ama what? I don't want to see if Portugal has, but kuna story kama huyo. I think maybe z walikam, kuna extradition. I think he was discovered like 50 years later. Yeah, msee alikuwa amehijack plane. Ali hijack plane US, akafly akaenda nayo Libya, si ndio? Si Libya hakukuwa na extradition. Alafu with time, at some point when they stopped looking for him actively, he went and started living in Portugal. I think he lived in Portugal for like 40 years before he was finally discovered.
Meno iko nazo.
Yeah, there's a black dude, Joe. Alikuwa most wanted na FBI. Aliishi Portugal kitu kama 40 years before he was finally discovered. Yes.
Okay.
Vincent Agini anasema in from Berlin. Alafu kuna nani tena hapa? I think nani alikuwa amerudi tena, anaitwa huku UK ame nini, ameturishia super chat ingine akasema huku UK mabrito wanasema ati Muslims wamejaa huku, so wana relocate to Dubai, which is a 100% yeah. Racism waga ni tricky sana.
Because walikuwa wanasema, I don't know if you've come across those articles. Wanasema sahi ati the most common boy name ati in UK ni Mohammed.
Oh shit, okay.
Sijui followed by what. But najua huko kama kuna race mbili zenye unawapatia run for their race.
Ina kuna
Ni Wahindi na nini? Wahindi na what is it called? Na Waislamu.
Oh, wapi? Oh, Brito.
Brito.
Yeah, najua hiyo.
Cause kuna time nani? Kuna time Prime Minister alikuwaga ni Rishi Sunak.
Yes. Hakuwa anataka story yake.
Nani pia alikuwa Muhindi.
Na mayor wa London.
Anaitwa nani? Mayor wa London at the time. So ulikuwa unaona it's only that the monarchy ni may remain white, but the people who are running the country, they are not, they are immigrants. So
Yeah. Alafu kama siko wrong, nimesikia ati nini, Apple wamesema watastick na DEI, if I'm not wrong.
Hapo hapo.
Yeah. 'Cause Apple, one thing about Apple ni hata ukionaga wakilaunch like iPhone and what, utaona like they try and include all the races when, because you know all the races buy these products. Yes? Alafu the funny thing is the hardest skin tone for most cameras waga black. Najua the best cameras ndio waga zinawezanga kucapture black skin, because black skin kuna kuwa na all those shades za brown, because tunakuwaga more brown than black. Unajua hivyo? We are more, yes, yes, tunakuwaga more brown than nini.
Actually, yeah. Yeah, hii ni dark. Yeah. Brown, dark.
Of course still kuna, yes, but still kuna hiyo watu wetu wa SSD, and SSD has some of the most beautiful guy.
Because black is this. SSD, man. Majak.
Ah, wajua wanasemaga Adut Akech jo. Yeah, kiingia pale jo Salva Kiir atakuwa we rudi kwenyu. Iko nene. Yeah, so but yes, alafu kuna msema uliza story fulani hapa jo.
I'm here to
Nchike ile time nimesema juu ya Kenya kufanya crime za kipumbavu. Sikia ni swali jo. Mwaf, nilishare na wewe story fulani ili happen ya Mkenya alikuwa busted trying to buy ngono from a 15-year-old white girl in Alabama. Ni kama haukuicheki. Alabama, yani mi naishi Kenya na najua I can't mess with Alabama. Unajua Alabama?
You know.
Si ni ile nini ya ma K-mob.
Mississippi. Yes. Mississippi. Unaona tukibonga juu ya Mississippi, walisema instead of $750 watapatiana $1,000 to hunt illegal immigrants.
Yeah. $1,000. Bounty hunters.
Mississippi kwa Alabama, si ndio?
Yeah.
Wewe unaenda Alabama kutry kununua ngono kutoka kwa an underage, and apart from that ni white. Hiyo raia inafaa hata isirudi Kenya, hiyo ikae tu huko jail for life. Pia tutaki fala kaa hiyo hapa. Najua like kwe kwenda huko bana. Kuna crimes zingine zile uoneagi fala huruma. Hiyo inafaa tu kukaa jela huko kabisa.
The word lynch ilitoka which state?
Ah, Lynch.
Unakumbuka ni msee?
Ilikuwa najua alikuwa na William Lynch ama alikuwa anaitwa nani?
Yeah.
Siku za sienda alikuwa wanafurahia sana kuhangwa si ama?
Alafu akakuwa torched, si ndio? And then you try and buy phone from a minor. Enyewe tuseme tu that's just suicide.
Yeah. Zagrabia nini hicho? Kuna kama mosquito hapa kana fly hicho. Yeah. But yeah. Curious Boniface anasema mwaf Waislamu Waarabu hukapitia kuliko sisi weusi. Na unajua au kapitia cause kuna kuwaga na reason au kapitia. Una understand? Kuna wale huendaga huko alafu wanataka kubadilisha watu. Sisi hatutaingi kubadilisha mtu. Sisi wakati tuko kwa kona yetu hatunaga story mob. Tunachukiwa na kila mtu. From Waarabu,
Juu pia sisi tukiwa wako wao au tupitisha.
yeah, au tupitisha vitu zingine jo.
As in, they unajua si upitishwa na everybody. Mimi sijaiona msee mwenye tuko Kenya alafu anaenda akitukana maybe immigrants ama you know.
Yeah.
Kenya ukikam kwa successful anze biashara yako.
Oh, nime make mistake. Mississippi ni state. Oh, shit. Okay. Mimi kwa fikiri Mississippi ni Alabama. Nini ni waga Alabama? Kuna place waga Alabama. Ile waga ni racist kabisa. Where is that? Okay, mimi kwa nafikiri Mississippi kwa Alabama. Okay, Mississippi is an independent state west of Alabama. Poleni, nime make mistake. Ni place gani Alabama ile waga mbaya kabisa? Because Alabama naijuaga ni one of those racist places, eh? Alafu kuna msee ameandika either way you don't mess around with those states, southern states.
Kuna Montgomery, kuna Huntsville,
Okay. Poleni jo, nime make mistake jo.
Tuscaloosa,
Wasome ni correct jo na hiyo story. Kuna place fulani ile najuaga Alabama.
Kuna Birmingham, kuna Huntsville, Montgomery,
Kama ni Montgomery. Kuna places nishaisikiaga zile.
Tuscaloosa, Gulf Shores, Talladega.
Talladega ni Heights. Ama hiyo si Heights. Talladega Heights ni gani? Oh, kuna sana sana ni Birmingham. Okay, maybe ni Birmingham.
Birmingham.
Oh, okay. Hey, but those are the last places. Mi kile nasemaga, before that tuendelee, eh? Crime ya ngono siwezi kutetea, we kwenda huko. Aje hivyo? Crime ya ngono sikwe kwenda huko tu. Mi ukipeleka umang'a yetu ya Kenya, udecide kurob, udecide kurob nini? The exchequer. Na understand. Kuna tabia zetu ukipeleka states na understand.
Yeah.
Ngono? Kwenda huko. Siwezi kutetea. Ngono zi. Wewe fanya crime ya maana, toka hapa, acha ujinga. Ndio niko nimestay kwenda huko. Na vitu zingine za kipumbavu sana. Kwanza considering unaishi kwa zile country, kuna dem anapatiana. Ule dem wa anatry raya thao, si alikuwa States? Amka asubuhi uende. Ukifika hapo alafu upate only whites, hiyo ni shauri yako. But kuna dem alikuwa amesema analala, anataka kulala na raya nini hicho? Raya 1000. If you can't be one of the 1000, we kwenda huko jo. Yeah. Alafu ni oh, Zei, okay. Zei, nini Zeya Rice. Rice, okay. Alikuwa anasema Alabama ni kule inbreeding imenoga kunoga. Yeah. Hao lami udinyana au wenyewe kwa wenyewe jo. So zaliwaga na ma defects zingine. Acha hizo. Alafu hao ma inbreeding ndio kupata diseases waga rahisi, alafu wanaenda kwa mededi.
Yeah.
So kuna vitu kama hizo. But vile tumesema jo, tafadhali.
Sio tuangalia zingine weird jo.
Yes. Tafadhali jo. Crime ya ngono jo. Hiyo si crime. Because crime ya ngono stays with the victim forever. Unajua hivyo? Like forever. 80 years from now victim atakuwa akikumbuka. Sisi hurobiwa tunasahau. Unajua hivyo Ian?
Yeah.
Unaweza sahau. Ya ngono mtu ataisahau. Hau deserve anything. Ngono na mtoi wa 15, huyo mtoi ataisahau. Unacheki? Sicho kifala jo. Sijui kwa nini sikuwa na hiyo story jo. MTP alikuwa anasema hawa lami wanajua in a few years immigrants watawa outnumber. Juu hawazaani sana na immigrants wana grow sana in numbers. That's your DEI ni ya kurudisha how white ladies home to grow the family numbers and be housewives. Ah, makes sense. Okay, makes sense.
Sijui kwa nini hii administration inanipeleka kwa era ya nini?
'Cause wana need kuzaana.
Mad Men. Kumbuka ukiwatch hiyo series ya the 50s, eh?
Yes.
Where men ndio walikuwa na work, women were staying at home. Because why would they make laws that are nini discriminating against their own?
Yeah. But wanataka sana 'cause even hata nani amekuwa akiencourage watu wazaane, naitwa Elon Musk, na akisema hivyo hamaanishi sisi, anamaanisha hao wenyewe kwa wenyewe.
Sasa zenyewe zina identify like as a tree.
I think kuna nani Curious Boniface anasema kuna place inaitwa Orange County, huko nyeusi ni kama no go zone bwana. Research about Orange County could be because kuna place pia nani aliniambiaga jo, I think kwanza still within Delaware if I'm not wrong. Mr. Osoro wa Delaware atuambia, alikuwa ananiambia jo kuna place fulani ashaiendaga jo. Kwanza si alisema kwa hii show. I think ilikuwa hapa kwa live. Ila sema jo aliendaga place ingine akajipata tu yetu ndio nyeusi jo. Mpaka akaambiwa na mlami, tembea na mimi jo. Yeah. You unaweza huntiwa jo. Alafu nakumbuka hizi mafala kuna times kwa zina tu hunt. By sisi inamaanisha black people. Kwa zina hunt black people alafu zinakufunga nyuma ya ndae na zinaanza kudrive. Unajua at some point tutakimbia but tutaanguka. Ukianguka sasa ni hivyo mpaka nini zote zinaanguka.
Ito hiyo.
Alafu unapata mtu black ameweka mzungu kwa wall anamuita savior jo. Ni watu mnacheza. Kila wazungu wametufanyia. Check history ya Belgium ya King Leopold.
Yeah, with the chocolate hands, yeah.
Tulikatwa mikono up to leo. Ka uko Belgium tuambie. Si haukulaga hizo chocolate za mikono za brown? And King Leopold hatajagwi, ile raya ya H ndio hutajwa. Unajua ile raya ya Elon Musk ndio hutajwa. Ni juu ilidedisha walami. Sisi.